Ashioyas. Nataka kusema asante kwa sababu Mungu amenibariki na miaka 60. Nilisherekea my 60 this miaka 60 tarehe 4 mwezi wa Januari mwaka huu. Nataka kusema nimepreach, nimekuwa mchungaji kwa 24 years. Ninashukuru Mungu. Ninataka kushukuru Mungu kwa sababu ya jamii alinipatia Ashioyas. Nilipotoka nyumbani leo asubuhi, nitoka nyumbani asubuhi sana saa 10 usiku. Nikajiuliza nitakutana na watoto wa Ngong' kweli? That was my wasiwasi mchungaji, ya kwamba nilitaka kukutana na watoto wa Ngong' ambao walinialika na wakasema hao warembo hao ambao wamesoma vizuri watakuwa hapa na mimi niwe pamoja nao. Mtupigie makofi. Kwa hivyo wakati nilitoka nyumbani, mzee alisema ninapofika Ngong' Church of God niwape salamu zake. Hamjambo. Kwa hivyo nilisafiri salama, nikafika hapa saa 2 na nikaletwa haraka haraka. Nilisema hata sitaki kuangalia huko, sitaki kuchelewesha ibada ya wamama. Wamama ndiyo maboma, wamama ndiyo kila kitu. Without wamama hakuna kani. Kama hakuna mama hakuna maboma. Hallelujah. You conquer with me. Ya kwamba without hawa mama hata nyinyi wanaume ni bure tu. Hallelujah. Ukiona baba ameshaini hivi ni mama. Praise God. Kwa hivyo wamama, nyinyi ni watu wa nguvu. Nyinyi ni wabarikiwa. Nyinyi ndio mlizaa hao watu. Nyinyi ndio mlitangulia kwa kaburi ya Yesu. Nyinyi ndio mlikuwa huko mtoni Yesu akisema mnipatie maji na ninywe, na huyo mama akasema, na wewe ni nani unataka kukunywa maji yetu na wewe ni Myahudi na sisi sio kabila yako? Unataka kukunywa maji yetu kwa nini? Na Yesu akasema ukijua mimi nina maji ya uzima, utawacha hii ambao unachota na ukunywe chote yangu. Haleluya. Huyo mama akawacha mtungi mtoni na akakimbia. Yesu alipomwambia nenda ukaniletee mume wako. Na huyo mama akasema mimi sina mume. Lakini salijua kuna yule mwenye alikuwa amemrithi. Salijua kuna yule wa saba. Lakini alimwambia Yesu kwa sababu huyo mama Roho wa Bwana alikuwa ndani mwake kuzungumza ukweli. Akamwambia Yesu mimi sina mume. Lakini Yesu akamwambia kweli unasema ukweli. Hata yule mwenye uko nao sio wako, lakini ni wa saba. Haleluya. Huyo mama alishangaa na akaweka mtungi chini na akasema njooni muone yule mwenye amesema mambo yangu yote. Nilisikia hapo akisema evangelist. Huyo mama alikuwa evangelist namba 1 kwa kazi ya Yesu Kristo. Mwenye alienda kuita watu njooni muone, njooni musikie. Ni huyo mama mwenye aliweka mtungi chini na akaenda akaita watu waje wasikie kwa huyu mwenye amesema mambo ya ukweli. Kwa hivyo wamama, mimi peke yangu nachukua fursa hii niwapigie makofi kwa kazi mnafanya. That's why ulimwenguni kote you will never get a program ambayo inasema World Day of Women. Hakuna siku hata tangu tulipozaliwa mpaka miaka 60 leo Baba Reverend, hakuna siku tumepata program imetengenezwa hivi ikisema siku ya maombi ulimwenguni kote for men.
We are working on it.
Sio ati Mungu hajui wanaume wako sana, wajua. Si hao ndio walitangulia kuumbwa? Si hao ndio vichwa? Si hao wana akili? Si wana nguvu? Kwa hivyo Mungu anawajua hao watu, alitangulia kuumba na wakafanana na nani? Na Mungu.
Kwa nini hawawezi kupatiwa maombi mingi? Kwa sababu God alimuumba mtu wa kwanza na akaweka maarifa na akaweka nguvu zote. Mungu anajua hawa wanaume wana kila kitu.
Yes, hallelujah.
Lakini kwa sababu sisi tulitoka katika mbavu zao na tukawa weak, tukawa ni watu ambao tunaweza badilishwa anytime, tukawa watu ambao tunaweza zungumza hata na nyoka.
Hey.
Men, be careful when staying with these ladies, uwe very careful.
Yes. Yes.
Omundu yacha nabola nenjokha bane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie mwenzako karibu. Leo ni siku ya maombi.
Siku ya maombi.
Wamama hao ambao wanateseka, wamama hao ambao wanabeba mizigo, wamama hao ambao wanabeba watoto miezi 9 kwa tumbo yao, ni siku yao ya kuomba. Jamani, washeni hii mzima. Wapi mama church? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Mungu alipenda ulimwengu hata akatoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na huyo mwana ndiyo ametuambia, njooni kwangu nyinyi wasumbukao na kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Maboma mengi wako na mizigo. Tumesemewa hapa hadithi nyingi, hadithi ya blessing, hadithi ya grace, hadithi ya wanawake ambao wa Nigeria. Lakini mimi nataka nikutoe Nigeria na nikulete Kenya. Ninataka kukutoa wewe kule Kenya na nikuleta hapa Ngong, ya kwamba hadithi ambayo imezungumzwa hapa inawezekana hata wewe umepitia ndani. Hadithi ambayo iko hapa inawezekana hata iko kwenu. Hadithi ambayo tumesomewa inawezekana wewe ndio umebeba huo mzigo. Haleluya. Ambao Kristo Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Kwa sababu nira ya Mwenyezi Mungu ya Yesu ni mwepesi. Unapobeba mizigo kama hii mawe, wanasema ya kwamba wengine wamebebeshwa mizigo. Hata boma lingine ambao wewe mama umeoleka ndani ni ngumu kama hii mawe. Haleluya! Mwanaume ambao wewe umeoleka ndani ni ngumu kama hii mawe. Sema haleluya. Yale ambayo unapita katika hiyo ndoa, yale ambayo unapita katika hiyo boma, imekuwa ngumu katika kama hii mawe. Ni changamoto katika maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo nimekuja kukuambia ya kwamba Yesu alisema kwangu njooni. Wewe mama ambao unasumbuka, wewe mama ambao unaona maisha yako haienendi vile unataka, yale ambao unaona ni changamoto, usibebe wewe mwenyewe. Letea mwenye kubeba ambao ni Kristo Yesu. Huyo mama alikuwa na mtoto, alikuwa anatuma yeye kwa shule, lakini alikuwa na dukuduku mkambi. Onendo mwana unamtuma shuleni, lakini umesikia mtoto wa jirani wako alishikwa tu kwa mlango hapo na akapelekwa matekani, na wewe unatoa wako unamwambia nenda shuleni, unamtoa lakini moyo wako haina amani. Unamtuma shule lakini moyo wako ina dukuduku, inasema ya kwamba they might be come for my daughter, wanaweza come for my son. Unaanza kumuombea. Huyo mama alijua ni mtu peke yake mwenye anaweza kupeleka mtoto shuleni na kurudi mwisho mtoto nyumbani salama ni Kristo Yesu. Abahasi, wanawake, wa mama ambao mnaniona, Wangapi kwenu mnaombeanga wanaume wenu wakienda kazini? Mkono juu. How many of you ambao bwana yako anapotoka na unamwambia Nyasaye, Mungu, huyo mume anatoka kwa hii mlango, mpeleke tena mrudishe? Sio wote. Hata akichelewa nje, kweli you can pray for him when leaving, lakini wakati wakirudi akichelewa, hey, maneno imebadilika. Sasa ako wapi? Mimi najua maneno yake tu. Baba fulani, uko wapi? Umeanza kujenga kwa akili yako maneno ambayo haiko na imekuwa ngumu kama hii mawe.
Mm. Mm.
Alafu ina tear that family, inaweka part, inaweka wewe mwenye ulikuwa unasema babe, babe, babe. Sasa akikuja karibu maombi ile ya asubuhi yako,
Hakuna.
hata chakula hujapiga. That's why kanisa la Mungu na kanisa la ulimwenguni kote ilianza kusema, wewe mama mwenye unatenda mambo kama haya, upatiwe siku uombe, upatie siku ya kipekee. You take your time to pray for your husband. Take your time, pray for your family. Take your time, pray for your sons and daughters. Hallelujah. Pengine wewe ulioleka na mtu alikuwa na gari, alikuwa na pesa, akisema twende outings mnaenda, akisema leo tunakula kuku, kuku inakuja, wakisema leo ni nyama, umeweka timetable siku ya chapati.
Mm.
Sasa kazi imeisha.
Golden brown.
Kazi imefanya nini?
Mm.
Changamoto
Mm.
imeingia. Sasa unaanza kusema wewe unalalalala hapa na wanaume wenzako wako nje wanafanya kazi. Sasa wewe unalalalala hapa, tutalala tutakula nini? Maombi imefanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Mungu atusaidie. Tuende tupeleke mizigo zetu kwa huyu Kristo Yesu ambaye amesema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, ili aweze kutupumzisha.
Mm.
Wengine hata wako hapa hawana wazazi.
Mm.
Wengine hata wamefiwa, kama huyu mama mwenye alikuwa amefiwa. Imagine wanaita watu 50 mkambi. Bacheba pengine mama huyu akaona wajane wa hii kanisa niiteko 50 engulire buli mundu echupa ya maji.
Mm.
Ninunue chupa ya maji nigawe wajane wa Ngong. Na kwa sababu wajane wa Ngong pia wanakaa kule na wajane wengine, anatoka huko na furaha. Anasema unajua kwa kanisa letu, mama kanisa letu leo alisema anaenda kutupatia sawa na Topista anakuja na mwingine. Sara ameleta rafiki mwingine. Zawadi ya watu 50, watu wamekuja 100. Kama ni wewe, what will you do? Hiyo ni kuonyesha mizigo kule nje ni mingi, ambayo inatakikana mimi na wewe tuifanye, ambayo inatakikana wewe usaidie, ambayo inatakikana wewe mwenye umebarikiwa utoe mkono, ambayo inatakikana wewe mwenye uko nayo uweze kubariki.
Mm.
Lakini wakikuja kwako siku moja, siku ya pili, yaani wanafikiria hata hao wajane wanafikiria hapa ndio chakula iko.
Mm.
Hata wengine wanaona wachungaji kama ni mizigo kwao.
Mm.
Kama wachungaji wetu wa Church of God kule nyumbani hapa Nairobi, mko sawa. Semeni mko sawa. Uko sawa. Unaweza kuwa na mchungaji mwenye ana koti moja na washiriki wamemnickname huyo mchungaji.
Wakoti moja nakuja ama washati moja nakuja. Na Biblia inasema ya kwamba hiyo ni mzigo nyinyi mubebe.
Mm.
Bebeni mizigo ya wachungaji. Beba mzigo wa jirani wako. Beba mzigo wa mtoto wa jirani mwenye haendi shule.
Mm.
Wako napanda gari, wako wanakula breakfast, na kuna jirani wako mwenye hata breakfast hajapata, hata lunch hajui atakulaje. Yale wanajua tu ni mama ameenda kufulia watu nguo, atakuja na sukuma ya shilingi 20 nendo ile unga ya kupima. Na kwako mkate inatupwa kwa dustbin. Kwako nyama ya jana watoto wangu hawezi kula. Hiyo imeharibika. Huo ni mzigo kwako, nataka nikwambie ni mzigo. Wakati Mungu atatoa hiyo mkono kwako na gawe ule mwenye alikuwa anafulia watu nguo, utashangaa. Bebeane nini mzigo. Watu wanapoomboleza, hata wanapoomboleza, omboleza nao. Usicheke. Najua watu mkambi sometimes mimi na umeshaenda kwa matanga. Hii wiki imekuwa yetu ya kuzika kule nyumbani. We are a national office. We are ever working, ever burning. Lakini unapata wapendwa wao wanabeba mpendwa wao kwenda kuzika. Mkichukuanga hiyo video ndio mnajua kumbe dunia hii ni ngumu. Watu wanabeba mpendwa wao, wanaomboleza, wana shed tears, na watu wengine wakonda wako tu kwa story yao. Hey, umkambi wa kamera na bane. Woo, leo tumekutana na watu wanabeba mpendwa wao. Hiyo ni kuonyesha watu hawabebeani mizigo. Mungu atusaidie ili tuweze kubebeana mizigo. Vile hawa wasichana ambao wamekuwa hapo, watoto tu wa shule, imagine watoto wa primary wanasekizana wawili, wanasema tunaona Choma hana furaha, twende tumuone. Na wanaenda na wanasema Choma, kwa nini wewe huna furaha? Si unaona mwalimu amesema hata mimi ni mpumbavu, hata si hesabu ya kidogo kidogo hii hata siwezi kufanya. Sasa mimi nifanye nini? Hata baba yangu amesema hata ninapoenda kuanguka tena hata nilipia school fees. Mtoto anahangaika. Mpaka hao wawili waliona. Wengine walikuwa wanafanya kati hivi kwa shule, haoni Choma. Lakini hao wawili waliona, mbona ule mtoto ameenda peke yake na amekaa kwa kona, shida iko wapi? Twende tumuone. Walipokuja na aka open up. Although she was crying, alikuwa amesononeka, lakini she opened up because the friends have come. Wamemuona kwamba amesononeka na akaambia hawa shida yao. Na hao wakasema, hata mimi nilikuwa hivyo. Lakini unaweza kubali Kristo Yesu anabadilisha vitu. Wakati alikubali Kristo Yesu na vile alienda darasani, mwalimu akasema sasa Choma amekuwa namba 1. Hallelujah. How many people have you changed? Ni watu wangapi ambao umebadili katika maisha yako? Wewe unakujanga tu kanisani. Sio tu kukuja kanisani. God made you with a purpose. Mungu alikuumba kwa sababu ya jambo fulani. Hao watoto wadogo walibadilisha maisha mwenzao. Wewe umebadilisha wangapi? Wewe mama mahali umekaa, ama wewe umekaa tu kwa sababu wewe sasa uko na nyumba, uko na mume, uko na watoto. Na mimi naenda kwa jirani kufanya nini? Yaani nimekosa kwangu hapa nini? Yaani niende tu nitange tange. Hiyo ni kazi ya wachungaji. Niende tu ati natoka tu hapa, hata bwana yangu hawezi kukubali. Utafanana na huyu mama anasema bwana yake alikufa kama ako na 28 years. She was still young. Na bwana akaondolewa. Yeye akabaki mjane. Wazazi nao sisi wapumbavu wa sokoni. Tena ile watoto wetu wanawachia wasichana, tena Tuna grab. Wakamnyang'anya, akabaki na watoto watatu bila mali, bila mume. Usikae kwa nyumba yako, uko na mambo, uko na maneno, uko na kazi ya kufanyia Mwenyezi Mungu. Mambo mengine yanatupata ya maumivu sana. Sometimes unaweza kupita kwa mambo mengine as even a man. As a man unaweza kupita kwa mambo mengine ya uchungu katika maisha yako. Usikate tamaa. You can lose employment. Kama tumeambiwa hapa, huyu mama bwana yake alipoteza kazi na yeye mwenyewe akapoteza kazi, wakaanza kuuza sabuni. Na wengine hata wakipoteza kazi wanataka tu kazi ya, inaitwa kazi ya kuvaa tai, white collar job.
White collar.
Hawataki hii kazi ingine chafu chafu. Ukiambiwa enda tafuta kazi, nasema na kazi yenyewe inapatikana wapi? Naambia bibi, kazi yenyewe umeona wapi? Unataka Mungu akuje kwa nyumba yako aseme, John, kazi iko kwa office ya president, enda chukua. You have no time to pray. Na vile nimesema wanaume, nyinyi wanaume ni wabarikiwa. Yaani maombi yenu sio kama yetu. Nyinyi wanaume mkisema tu maombi, because you are answerable to God. Unapochukua tu nafasi kwa nyumba yako mwanaume to pray, I'm telling you, hata kama mambo ni magumu kama hii, itabadilishwa in a minute. Sio kama hawa mama walienda kuongea na manyoka. Because wakati sisi tunaomba tena, God takes time kuchunguza hiyo maombi ni ya ukweli. Inaweza kuwa hata ameenda kuanza kuombea huyo bwana, bila ameondoka hapa akutane na ajali akufe kabisa, kwa sababu hajanunua chakula. Na Mungu anachunguza hiyo maombi, anaona sasa huyu anaombaje? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mnaomba na mujibiwi kwa sababu mnaomba.
Miss.
Mungu atusaidie. Ili hata tunapopita katika maumivu namna gani, tuombe vizuri. Leo wamama wa Ngong, nyinyi ni wazuri. Mlinialika. Nyinyi ni marafiki yangu. Why you are my friends? There's a time nilikuja hapa mchungaji, nikiwa kwa ninatembea na you people prayed for me. You are good. Nilikuwa napangwa hapa na my daughter in love. Napenda huyo msichana sana. Nampenda, nampenda, nampenda. Kwa sababu wakati nilitolewa tu kwa hospitali after operation kwa nyumba yake. Na akaanza kunitunza. Na akanileta hapa. Akajua hapa anapoenda kunileta hapa na mimi ni mchungaji, ni ndio mimi nafaa kukua hapa. Haleluya. Nilikuwa nikikaa kwa hicho kiti. Wananiletea stuli. Naweka miguu juu, siwezi. Sijui nifanye nini, siwezi. Singeweza kupanda kuenda huko. Haleluya. Lakini the two prayed for me. Are you praying for your parents? Ama unafikiria parents tu ndio wanataka wakuombee? Una mdomo? Ombea wazazi wako. Waishi miaka mingi. Wakule ile uko na. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba believe God over people. Watu wanaweza kukulet down. Kama wale walishika mtoto wa ule dada wetu na wakapeleka kule korokoroni na wakapoteza kule, na watu wakibaki wakiomba. Believe God over people. Watu wengine wewe kuna mtu ambao unamwamini hata kushinda Mungu.
Yes.
Haleluya. Twende Isaya 48. Kitabu cha Isaya 48 nasema sometimes we can be more aware of what people think about us.
Mm. Amen.
Unaweza kuona watu wanakufikiria tu mabaya. Nataka nikuambie hata yule rafiki yako na kikulacho kinguoni, adui ndio anasema rafiki yako ndio adui. Kwa hivyo believe God.
Mm.
Don't believe those people.
Mm.
Mtu mwingine anakuja kwako anakuambia unajua wewe una mambo ambayo unapitia haya fulani ni amekuroga, na wewe una believe.
Mm.
Nimekuja hapa asubuhi wakifundisha juu ya gifts. Mtu mwingine amepatiwa tu a gift ya kudanganya watu. Mtu mwingine amepatiwa gift tu ya kutembeza udaku. Believe God over people. Don't determine your destiny, but God.
Does.
Wachana na huyo mwenye anakudanganya.
Mm.
Wewe amini tu huyo Mungu wako. Amini tu uko kwa right church.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Unajua watoto wetu wengi wachache huona wanasema mara tuko baridi, mara hatuna sisi sio waombezi. Sasa kama baba yako sio mwombezi, uombe. People can't stop God's plans for your life. They cannot stop. Wewe kama ni mwombezi, nobody can stop.
Mm.
Unstoppable. Mtu mwenye anaomba, mtu prayer warrior, hata nani atoke wapi, nobody can stop you.
Mm.
Kwa yale Mungu amekupangia utapata tu. Mwambie mwenzako utapata tu mchungaji. Hey!
Utapata na we pia.
Unstoppable.
Utapata.
Mwombezi anapoomba, naomba kwa Mungu mwenye anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, mimi Yesu nitawabebea.
Tawapumzisha. Hallelujah.
Your plans unstoppable.
Mm.
Nobody. Hata kama huyo mtu ati yeye ndiye anajua kuroga, ati yeye ndiye anajua kuenda sijui wapi, na wewe ni muombezi, your plans unstoppable.
Mm. Mm.
People kwa dunia hii, wengine wanasema ni ukitaka kupata kazi, I will approve. Nita approve your plans, nita approve your letters, nita approve. It is only God who can approve you.
Yes.
Hallelujah. Ni Mungu tu ndiye anasema baba wewe ni mchungaji. Ni Mungu tu ndiye amesema hawa wasichana warembo waje hapa leo. Ni Mungu tu aliprove huyu mchungaji awe mchungaji. Ni Mungu alikuapprove wale wewe kuwa mwalimu.
Mm.
It's only God.
Mm.
Alafu mtu mwingine anaanza kukufuata nyuma nyuma. Hata mtoto wangu nataka awe mwalimu. Mtoto wangu nataka awe kama Siri, awe tu mwalimu kama Siri, na yeye ni mchawi. Aliroga makaratasi ya watoto wengine akaweka kwa nyoka, na anataka mwake awe mwalimu. Shetani afanye nini? God can never approve mtu mbaya.
Mm.
It is only God. Nimekuja kuambia nyinyi watu wa wapi? Wa Ngong, ya kwamba don't worry, usijali.
Mm.
Leo hii kitabu imesema kuja, kuja kwangu mliolemewa na mizigo, mimi nitafanya nini?
Mm. Mm.
Nitawapumzisha. Na kisha kwa prove atakupeleka to your destiny.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
God called you. Nobody called you. Watu wengine mnasikia sauti sauti. Sauti sauti ambayo unasikia unapokuwa kwa nyumba yako na unaanza tu kuudhika tu. Unaanza tu kuzungumza na shetani. Mimi pastor kila siku naambia watu wa kanisa langu, wakati sasa mmetangaza hapa mambo mazuri, lakini mtu mwingine hapo hapa Ngong anaongeanga na shetani kwa miguu. Yaani hii pesa yote ambayo Ngong wanatangaza hii, yaani wanafikiria tunatoa wapi? Mara CLCC, mara Easter, mara sijui, yaani wanafikiria na shetani ako hapa. Watu wanakujanga na shetani. Ukikaa na huyo mtu mwambie next time ukikuja church, don't sit around me. Wewe una pepo. Unaongeanga na nani hapa kwa miguu? Because the people wenye wanazungumzana na shetani wao hapa kwa miguu, they are not called. Hawajaitwa. Na wewe
Umeitwa.
ukitangaziwa kila kitu unasema God open my ways, open my ways. God give me. You are special to me. Ninajua you are going to give. Open, open. Na mtu mwingine anazungumza na shetani, anaanza kuulizana na shetani, na hiyo tutatoa wapi? Hiyo yote. Kwa hivyo nataka kuambia watu wa Ngong, you are good. Mimi ninawajua, ninajua nyinyi mahali Mungu amewatoa, na kama kuna yeyote mwenye anazungumzanga na shetani, mwenye anakaanga kwa miguu, umwambie leo kama uko na rafiki kama huyu mwenye anapinganga vitu ambayo inakuja kanisani, unamwambia shetani ashindwe, utakuwa rafiki yangu.
Ashindwe.
Mimi naambianga watu huko, nilisema juzi watu walikuwa wanasema proforma, proforma. Nimepata tena hapa, we are the same. Watu wakasema kile ni siku Sinyanga ni shina kwa barasa ya overseer. Si Sinyanga ni kila siku proforma, unatoa hii ingine imekuja, unatoa hii, hiyo ni Sinyanga sana. Na mimi nikasema overseer, give me time. I want to talk to these people. Nikaambia what you people, you are joking. Nataka niambie nyinyi watu wa Ngong. Ukiona pastor anatangaza hapa mambo yote ambayo imetangazwa hapa na Cyril, hiyo yote ni baraka kwako. Hizo sio laana, hizo ni baraka.
Baraka.
Wamesema wanataka sijui 2 point what million. Wewe toa kwa hiari. Mimi nilienda kwa hospitali nikavunjika hii mguu na ikaenda in pieces na nikapelekwa hospitali. Nataka niambie nyinyi leo ya kwamba wakati nilipelekwa hospitali na nikabukiwa daktari kutoka Kenya, Nairobi Hospital, na mimi nikapelekwa kwa ward na nikapelekwa theater na nikalala one day na nikatoka the following day, wakanianza kunifundisha kutembea na hiyo vitu ambayo mliona nikikuja naye hapa. Siku ya tatu wananiambia, mama, sasa wewe uko vizuri, nenda nyumba. Na mimi nikasema waende wachukue bili nirudi nyumbani, kwa sababu wameniambia nirudi nyumbani. I'm telling you, one day ambayo nililala kwa hiyo hospitali ya Nairobi hiyo 300,000 one day. Na nikasema, nikachukua hii uso wangu nikaangalisha kwa kitanda. Na nikasema, God, hii shilingi 300,000 siku moja. Siku moja Mungu shilingi 300,000. Nikapigia mtoto. Nikasema, baba, na wanasema shilingi 300,000 siku moja. Na mtoto akaniambia, don't worry mama. Pesa itapatikana tu. Yaani nikaanza kukua na dukuduku. 300,000. Mkami. Kumbe Mungu huyu anatulinda pakubwa hivi. Kumbe mimi kutoka tu kule nyumbani na kufika hapa Ngong kuhubiria nyinyi ni gharama kubwa. Kumbe wewe kutoka tu kwa nyumba yako kufika hapa na kutoka hapa kurudi kwako ukiwa salama ni gharama mamilioni ya pesa. Na sasa unaambiwa hapa kutoa 50, watoe ile uko nacho. Cyril amesema sijui 2,000, sijui wamesema tu 2000 chonyene. Kutoka leo mpaka hiyo tarehe 12 mwezi wa 4 wamesuspend kila kitu.
Moja wananitafuta 300,000. Alafu wewe unaongea na shetani. Mungu atusaidie.
Wow. Yes.
Toa kwa hiari.
Yes.
Hata ukipelekwa tu katika intensive care unit saa hii, hii hewa ya Mwenyezi Mungu ikipotea yako tu kwako saa hii, tubebe wewe tuende Nairobi Hospital, tuseme tu, huyu sasa hewa imeisha, daktari amesema hewa hii sasa ya mzungu inataka kukuja, wanakuambia deposit ni shilingi ngapi?
Mm. Mm. Mm.
300,000 ndio ingie kwa intensive care unit.
Mm. Mm.
Shukuru Mungu kwa hii hewa tunapumua. Pigia Yesu makofi jamani. People don't equip anybody, but God equips us. Anatuweka vitu vyote ambavyo uko nayo. He has equipped you siri. Angalia vile uko very smart. Eshilaro shonye ne. Noyenga inyonyo. God has equipped you. Amekuweka na kola. Shukuru Mungu for that. Ukiambia mtu mwanadamu to equip you, anataka apambe watoto wake, apambe kwanza boma lake, ndio ile mabaki ikujie wewe. Lakini Mungu anakufikiria the best, anakupatia the best, anakufungulia milango ile kubwa.
Mm.
Tuombe huyo Mungu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Nikimalizia, ninasema ya kwamba unapobeba mizigo zako na uletee Mwenyezi Mungu Kristo Yesu. God who sent Jesus because of me, because of you, is going to anoint you.
Mm.
And once you are anointed, you are anointed one. Hakuna shetani atakupata. Hallelujah.
Amen.
Praise God. Mwambie mwenzako wewe, Yesu amekuanoint kweli. Wewe ni mpakwa mafuta. Uliza, wewe ni mpakwa mafuta kweli? Mungu amekupaka mafuta yake. Kwa sababu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Na akasema, njooni kwangu nyinyi wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Mizigo ya watoto lete kwa Yesu. Mizigo ya mwanaume wako lete kwa Yesu. Mizigo ya kanisa lete kwa Yesu. Mizigo yako ya kazi leta kwa Yesu. Haleluya. Si Mungu awabariki jamani.
Let's pray. Father God, we want to thank you for you've been so faithful. As we prayed, as we began, Jehovah, we've seen your hand. Thank you for the word that you've given us, O God, that the word that has encouraged us, O Jehovah Jireh. I believe that this word, O God, it is going to touch us in a special way. It is going to bring change into our lives, my Father. I'm praying, O God of glory, for the speaker, my Father, for the blessing he has brought here, O God. I believe that Jehovah Jireh, you're going to fill her again, that she's going to speak, O God of glory, even to other people in different generations to also hear the word of God, Jehovah. Thank you because you are so mighty, my Father. May you bless her plus the family. Jehovah Jireh, I pray even for her journey mercies, oh God. I should be traveling back home, Jehovah. I cover her with the blood of your Son, Jesus Christ. Thank you for everything, Jehovah, for it is in Jesus' name I pray and believe.
Thank you, Mama Pastor, for those blessings. Kweli kama umebarikiwa, hakuna binadamu anaweza pinga. Mchungaji.